Naam, barabara kabisa, ikiwa ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye umetenga muda, lakini pia wasaa wa kutazama kile ambacho tumekuandalia. Lakini pia nakuomba kama ndo mara ya kwanza kabisa unaikuwa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification. Niseme asante kwa wale pia ambao mshakwisha tembelea mitandao yetu ya kijamii ikiwa ni Facebook, Instagram, pia YouTube, tukiwa tunasomeka kwa jina moja ambalo ni Talent Online TV. Bwana, moja kati ya kitu ambacho Simba wanafurahi ni baada ya jana kupata ushindi wa bao 1-0 kwenye mchezo wao wa pili wa TPL, yani Tanzania Premier League, ambapo ulikuwa unachezwa pale kwenye uwanja wa Jamhuri pale Dodoma, ambapo pia walikuwa na wenyeji Dodoma Jiji. Mwisho wa siku mnyama akaweza kuondoka na pointi 3 muhimu, goli ama bao likiwa kwa kimiani na MK14 Mwite Meddie Kagere. Ni kwamba sasa moja kati ya sababu ambayo alifanya kocha Didier Gomes baada ya Taddeo Lwanga, lakini pia alipoumia Kennedy Juma, pia Pep Osman Sako aliweza kumuingiza DUNCEN Nyoni dakika kipindi cha pili, na DUNCEN Nyoni kuonekana kunawiri sana ama kutakata, naweza nikasema hivyo, nitumie lugha hiyo kwenye mchezo ule, jinsi gani alivyokuwa anafanya mashambulizi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu kufikia kitendo kusema kwamba huyu jamani mchezaji na nusu. Hata wachambuzi wa soka Oscar amesema DUNCEN Nyoni ni moja kati ya wachezaji ambao ni mchezaji na nusu, yani mtu mzima ni mtu na nusu. Lakini sasa baada ya kupitia kwenye baadhi ya page mbalimbali za michezo nikakutana na moja kati ya wachambuzi pia, yeye anakuambia msinitanie, bado mapema sana. Ni kwamba nimeamua kumfuatilia page kadhaa za mashabiki wa Simba, komenti zao zote zinasema lile pengo la Luis pale Msimbazi alipo tena, ila la Chama bado. Kauli hii inakuja baada ya DUNCEN Nyoni kuwaonyesha ama kukiwasha jana dhidi ya Dodoma Jiji. Na pia ninaweza kuuliza tu maswali haya machache, ningehitaji kupata komenti yako hapo chini. Swali la kwanza, kweli mechi moja inakupa jibu kwamba pengo limezibika? Swali la pili, yule Miquissone aliyechangia kufikisha Simba robo fainali ya CAF, pengo lake limezibika kirahisi tu tena baada ya mechi moja? Mimi binafsi naona ni mapema kusema hivyo, tumpe msimu mzima kisha tujue na tuje na majibu. Lakini Luis ni level nyingine hiyo, ama hivyo ni kama tunamkosea heshima kusema pengo lake limezibika kirahisi. Hapana, sio kama hivyo tena kwa mechi moja. Sikatai kwamba DUNCEN Nyoni sio mchezaji mzuri, ila kwa mechi moja siwezi sema kaziba pengo la Konde Boy. Nipe maoni yako hapo upande wa comment na mimi nitayasoma next time. Hii ni Talent Online TV, it Sport Hit, lakini pia unaweza ukasema tu Sport Code kutoka Talent Online TV. Mimi sina la ziada leo, nimekufungulia kodi hiyo hapo kutoka kwa DUNCEN Nyoni. Tunaambiwa tu si bado sana kwa mechi moja hatuwezi tukaona kwamba tayari pengo la Jose Miquissone limezibika. Nami niseme sina la ziada, nitamatisha kufikia hapo, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Asante.